Nairobi.
Right, thank you, Ode, for that. Leaders from Isiolo and Meru counties have called for more effort from government to curb the rampant cattle rustling incidents in the region and demanded deployment of state machinery, including aircraft, to recover the over 1,000 cows that were recently stolen from Ameru herders along the border of the two counties. Speaking at Mituntu village, Kianjai Ward in Meru County, during the burial of late Councillor Elijah Mugambi, who served as an elected chancellor for Wabera Ward in Isiolo County for 20 years, the leaders, who included MCAs from both counties, asked Isiolo Governor Abdi Guyo, who was also in attendance, to coordinate other leaders from the region, including the neighboring Samburu and Marsabit counties, in order to effectively deal with the cattle rustling menace that have impoverished some communities for many decades. Wabera Ward MCA Salesio Kiambi noted that there was need for the government to station a ready aircraft and personnel to make immediate follow-up.
Wakati mnatahiri hawa, mnawaambia wewe kijana, bila wewe kuenda kuiba hautapata bibi. Sasa nyinyi ndio mnaweka hii vijana morale ya kuenda kuiba.
Hakuna ng'ombe ilivuka maji ikaingia Samburu. Ng'ombe iko Isiolo County, bwana gavana. Mimi vile Lusu amesema ni kweli, nilikuwa wa kundi iliyoteremshwa na marisasi kwa mlima nikiwa kwa Nyayo, tulikimbizwa na marisasi na ng'ombe ikabaki pale.
Sisi tumezika watu 7 huko kwa wizi wa ng'ombe. Mwaka wakati kabla kura ifike, mwaka wa kura. Saa hii tunasikia ati ng'ombe imeibiwa iko pahali inaitwa Kipsing na tuko na serikali. Sasa hii serikali si wananchi wapatiwe mahindi na njugu wajichunge wenyewe kama serikali iwezi wachunga.
Mjumbe wa hii area Mutunga pamoja na Mpuri ya Puri na pia gavana wa Meru, kwa sababu hii ng'ombe imeibiwa kutoka nini? Meru County, lakini imepita wapi? Isiolo, na imekomea wapi? Isiolo. Mimi nataka kuhakikishia hii leo hizo ng'ombe zitarudi.
Now, police in Bomet